Baada ya Said Abdalla kufika katika ofisi za KTV TZ Online akielezea yale yanayomkabili katika kazi yake ama katika ujasiri ya mali wa ufugaji wa samaki shakani, KTV TZ inaamua kufunga safari hadi kwenye shamba hilo lililopo Nyamanzi, wilaya ya Magharibi Unguja. Kama ilivyo kawaida, anapoamka asubuhi ni kuendelea na shughuli zake za ushughulikiaji wa samaki wake katika mabwawa ambayo kwa sasa yanaendelea kumkatisha tamaa. Tamaa hiyo inakuja akidai mwenyewe ni wivu wa mapenzi baada ya watu wengi kujitokeza kulihitaji eneo hili baada ya kuonekana limekuwa chachu ama lina faida kwa maisha ya baadaye.
Kulia samaki wanakovuliwa wanaliwa na ndege. Ndio maana nataka nitengeze ile baada ya kuwa pesa la serikali ili kuboresha. Lakini mabwawa 6 yatakuwa ni samaki wa biashara, ambao biashara mimi nitakuwa nauza na kuuzia wewe ndugu mwananchi mwenzangu kwa bei rahisi, na wewe unakwenda kuuza huko unapata riziki yako. Mabwawa 6 ni kwa ajili ya kufuga samaki aina ya mwatiko tu. Mabwawa mawili yatakuwa kwa ajili ya samaki wa maonyesho na kuweza mtu kuja kujifunza, na niko tayari mimi mtu kumfundisha pahali popote, tena bure. Sitaki malipo kwa mtu yoyote, kwa sababu serikali mimi ninafundisha bure, maana serikali haiwezi kutusomesha sote Zanzibar. Lazima na sisi tujiongeze. Mwenzio kafanya, nenda kwake kwa mtake ushauri, na mimi nataka nifanye.
KTV TZ inaamua kuzungumza na Said Ibrahim juu ya kadhia hiyo ambayo kwa sasa imeendelea au inaonesha kukatisha ndoto zake kwa taifa la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Watakapoingizwa samaki, kutakuwa kuna waajiri hapa, nitawaajiri watu watakao kuwa wanasaidia kulisha samaki. Vile vile katika hao na waajiri, sitaki wawe watumwa endelevu, nataka na wao wapachukue mafunzo na wao wafanye mradi wao, na mimi mwenyewe nitawasaidia. Lakini leo anakuja mtu anataka kunyang'anya eneo hili la serikali lote hili lenye kubwa kilomita nzima, anakwambia ati ni lake. Saidi akikubali tutamwandikishia, atakuwa habuguziwi na mtu. Mali ya serikali tunaandikisha mimi. Wizara ya Ardhi hawatambui kama kuna waraka mwaka 1918, miaka 100 iliyopita. Hili eneo wenyewe wanajua serikali, huu ni wizi, wamenipeleka mahakamani. Lakini inaonekana kama uadilifu haukujafanyika, kwa sababu hata kama hakimu umesomeshwa na serikali kujua mali za serikali, kitambulisho mali ya serikali, nyaraka mali ya serikali, pasipoti mali ya serikali, itakuwaje isijulikane? Lazima ijulikane. Kwa hiyo hii karatasi iliyopelekwa mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa mimi kwa hili eneo la serikali, naona kama wamepigana chini. Hii ni mali ya serikali daima dumu.
Akiwa mwenye huzuni, kilio chake anakielekeza kwa serikali ambayo kwa kiasi kikubwa ndio wadhamini wake kupitia Wizara ya Kilimo na Uvuvi na Wizara ya Uwezeshaji, zote kwa pamoja zimekuwa zikimtambua kinaga ubaga mjasiriamali huyu.
Naomba msaada kwa serikali ije nisaidie kuweza kuondosha hili tatizo ambalo linalosakili mimi katika huu mradi ambao mimi ni mjasiriamali, ili nipate ajira mimi na vijana wenzangu kuja kujifunza kwenye huu mradi, unaona, na mimi mwenyewe nikiwa niko pamoja nao kimawazo na kiaidia, na vile vile kuwapa mawazo kuhusu serikali imekusudia nini dhidi ya wananchi wake. Serikali iko pamoja na sisi. Serikali haitotutengenezea mabwawa, serikali si rahisi kututafutia sisi maeneo ya kufuga samaki. Isipokuwa serikali ishafanya tafiti zake kwa Zanzibar ina uwezekano wa kufuga samaki. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kutafuta maeneo ya kufugia samaki na kuyasajili na kuweza kuendelezwa kwa mafunzo na mambo mengine. Usimamiaji wa ufugaji wa samaki ni wetu sisi. Sisi tutakuwa tunapokea mafunzo tu kama mimi ninavyopokea mafunzo kutoka Wizara ya Uvuvi. Unaona? Kushughulikia huku ni mimi mwenyewe, kulinda ni mimi mwenyewe. Lakini unamkuta mtu anakwambia kufuga majongoo anaogopa, anasema nani atalinda? Hawezi kuja kulinda mkurugenzi, lazima tulinde wenyewe. Kama mimi sasa mradi wangu nalinda mimi mwenyewe hawa samaki wangu, eneo lote nalinda mimi mwenyewe, na ndio maana serikali imenikubali ikanipa pesa kwa ajili ya kutengeneza mabwawa yangu. Nashukuru kwa hilo. Mfadhili wangu mimi ni serikali, sio mtu ambaye sasa hivi ananisakili. Kwa mfano kama huyu mtu anaitwa Sele Mohamed, hili eneo ni la serikali na wote wanajua na wizara inajua kama hili eneo la serikali. Lakini nashangaa anakwambia na eneo lake ana waraka kwa mwaka 1918 mpaka sasa ni miaka 100. Waraka huo kutoka wapi? Hata mapinduzi bado sidhani, lakini naiomba serikali inisaidie ije niondolee huyu mtu ambaye ananiharibia mimi malengo yangu, ananiharibia uaminifu wangu, maana serikali imeamini, imenipa pesa milioni 6. Kiasi kana kwamba hakuna tajiri anaweza kunipa mimi milioni 6, lakini serikali ndio mfadhili wa watu wote. Serikali ni mfadhili wa watu wote kama hivi unavyoniona mimi. Mimi napambana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mradi nitafanikisha na serikali itaridhika.
Hata hivyo, anasema mbali ya samaki kulana wenyewe kwa wenyewe, Kutokana na ufinyu wa mabwawa, hata ndege nao imekuwa sehemu yao ya malisho.
Ndio maana nataka nitengeze ile baada ya kuwa pesa za serikali ili kuboresha hili eneo, yawe mabwawa ambayo yana kiwango, kwa sababu ya kumfanya ndege hawezi kuja kutua. Lakini kama humu samaki wanaliwa tu siku zote, mamia kwa mamia samaki wanakuwa wanakufa humu. Lakini ndo mtihani unatokea, ndo hivyo, eneo la serikali mtu anakuambia la kwake lina ukubwa wa kilomita nzima na nusu, mtu anakuambia lake kwa kikataa.
Akizungumza na KTV TZ Online, anasema mbali ya kuamua kuanzisha shamba hili, lengo lake ni kuwa mjasiriamali atakayeletea sifa taifa la Zanzibar kupitia ufugaji na kufungua milango kuisambaza taaluma hii ya ufugaji, ingawa kuna changamoto ya kujitambua kwa wananchi, akitegemea kila jambo kufanyiwa na serikali.
Niko tayari na sasa hivi shakani nishaanza kuwafundisha watu ufugaji wa majongoo. Kinachonikosti, wananchi hawakubali kufuga majongoo. Swala nalokuuliza wao ni swala la kuto kujituma tu. Nani mlinzi? Ona hivyo. Kweli atakuja mkuu wa mkoa, atakuja kulinda? Atakuja rais atakulinda? Rais atakutengenezea kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua sisi, ni kituo cha uzalishaji vifaranga ambacho sasa hivi kimejengwa, kimetumia dola milioni 3 kama na 350,000 kwa ajili yetu sisi wananchi. Tunataka nini chengine jamani? Serikali tujenge mabwawa, si vizuri? Tujifunze kwa wenzetu, tuheshimiane kwenye miradi. Mimi mradi wangu huu hapa, serikali iliponiwezesha mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu mara alfu, serikali imenifanyia kazi. Kwa ufupi, huu mradi mfadhili ni serikali.
Utapataje picha za wazee wamekamata?
Wakukamata rahisi.
Ikiwa mradi huu utakamilika, Saidi anasema utakuwa na mabwawa 8 kwa mwaka. Pia utakuwa na uwezo wa kuzalisha samaki 500,000 wa aina tofauti na kuliingizia taifa kipato. Ingawa kwa sasa imekuwa kitendawili kinachosubiri mteguzi baada ya kukamalizika kwa mgogoro huo ambao kwa sasa unaonekana unakatisha ndoto zake za kuwa mjasiriamali mkubwa hapa Zanzibar.